Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha wa Yanga Cedric Kaze, ambapo unaambiwa kwamba aliwasoma wapinzani wake Azam FC na kugundua ni wazito. Basi niweze kukaribisha tena ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unabofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze amesema kuwa aliwatambua wapinzani wake ni wazito, jambo lomfanya atumie wachezaji wenye spidi mwanzo mwisho. Mchezo huo ulikamilika kwa Azam FC kufungwa bao 1-0 na kuyeyusha jumla ya pointi 3 mazima ikiwa kwenye ngome yake ya Azam Complex. Deus Kaseke aliifungia Yanga bao la ushindi kunako dakika ya 48 ya mchezo, goli lilodumu kunako mpaka dakika ya 90 ya mchezo na kumshinda mlinda mlango David Kisu. Yanga iliibuka na ushindi huo kipindi cha pili uwanja wa Azam Complex na kuifanya ikwe juu kileleni nafasi ya kwanza baada ya kuweza kufikisha jumla ya pointi 28. Linakuwa ni bao la kwanza kwa Deus Kaseke ambaye ni mzawa aliyepandisha timu yake nafasi ya kwanza kwa kuishusha Azam FC inayonolewa na Aristica Cioaba. Cedric Kaze amesema kwamba ilikuwa ni mchezo ambao unahitaji ushindani mkubwa na wachezaji wenye spidi kubwa ili kuwachosha wachezaji wa timu pinzani kwa sababu wao wengi ni wazito. Sasa nilipaswa kuwa na mbinu ambayo ingenipa matokeo, nikaanza na Deus Kaseke ambaye alifunga bao na kutupatia pointi 3 katika hilo, na wapongeza wachezaji wote kiujumla pamoja na mashabiki. Yanga inakuwa imecheza jumla ya mechi 12 ambazo ni sawa na dakika 1080 bila kufungwa, huku Azam FC ikipotezwa jumla ya michezo mitatu baada ya kucheza mechi 12, ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 25 kibindoni. Ikiwa nafasi ya tatu Simba ina pointi 23 baada ya kucheza mechi 11, imepoteza mechi mbili, ilikuwa mbele ya Tanzania Prisons kwa kufungwa bao 1-0 na ule dhidi ya Ruvu Shooting kwa kufungwa bao 1-0. Sasa Yanga ndo wanaongoza ligi hiyo kwa sasa hivi wakiwa wamecheza michezo 12 kibindoni wakiwa na pointi 25, ambapo kocha wa Yanga Cedric Kaze aliweza kutoa ahadi kwamba kwa msimu mpya kabisa watahakikisha wanatoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa tuone ni kipi kitafanywa na kocha huyo wa klabu ya Yanga pamoja na nyota ambao waliweza kusajiliwa ndani ya msimu mpya kabisa wa 2020 2021. Kikubwa ni mashabiki tu wasubiri waone ni kipi timu yao itafanya kwa msimu.